Baada ya mechi ya kirafiki ya Yanga na Singida United iliyokuwa imepangwa kuchezwa Septemba 5 mwaka huu kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma kuahirishwa, baadhi ya wadau wa soka wameelezea kusikitishwa sana na hatua hiyo, kwani kwa muda mrefu wa miaka takriban 15 hawajaiona timu hiyo mkoani humo. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo.
Hapa ni Kibirizi, wadau wakubwa wa soka hasa Simba na Yanga. Hapa ndipo hunyoana vipara na kulishana vyakula kadri mmoja anapofungwa katika ile mchezo wa mtani wa jadi. Kwa mara ya mwisho mashabiki wa Yanga walikumbana na kadhia hiyo. Mara baada ya kuahirishwa kwa mechi ya Yanga na Singida United, nimefika hapa. Kama kawaida, utani wa jadi ilikuwa sehemu ya mazungumzo yao niliowakuta.
Sisi washabiki wa Simba baadhi tulikuwepo kama wazalendo wa vilabu vyetu. Sisi Simba hatuna ubaguzi. Tukasema hivi, kama watakuja kwa maelezo ya mwenyekiti wa Simba Sport Club, mabingwa wa Tanzania, Mheshimiwa mwenyekiti wetu Vitimba huyu hapo, akasema hivi, mimi tayari nimeshaongea na zaidi ya wanachama wa Simba 15, kila mwanachama ameandaa shilingi 5,000 5,000. Watakapokuwa kwenye meza pale uwanjani watashikamana kwenda kutoa salamu zao za kuchangia Yanga ili isiporomoke, maana wanashindia kopa kwa mse.
Wajitahidi viongozi walitengeneze haraka kwa niaba ya washabiki wa Kigoma ili waweze kulitoa donda kwa washabiki walio Kigoma.
Baadaye mwenyekiti wa Yanga na Simba kwa matawi haya yasiyo rasmi wakatia neno.
Halikutufurahisha sisi mashabiki, kwa sababu kwanza tulikuwa tumejiandaa kuipokea Yanga. Zaidi ya mashabiki 2000 tunaamini wangefika kwenye mapokezi. Kama unavyoona jezi zenyewe zimeuziwa hapa. Mtu mmoja alikuwa alishauza zaidi ya jezi 300 na wauzaji walioko hapa mjini ni zaidi ya wauzaji 20 wanauza jezi. Sasa kama ulivyosikia toka mwanzo, wapenzi wa Simba na tukejeli kwamba nauli na nini, hayo maneno yanaendelea kuchoma.
Ni kweli kwamba ndugu zetu wa Yanga wameshindwa kuja Kigoma, na sisi kama mashabiki wa Simba tulikuwa tumejiandaa, kwa sababu wenzetu sasa hivi wako katika kipindi cha mpito, ni kwamba wana uhaba wa fedha. Tulikuwa tumeandaa mashabiki wetu wa Simba pindi Yanga itapofika Kigoma, tulikuwa tumeandaa mchango wetu wa kuwasaidia wenzetu kulingana na ukata walionao, lakini tendo la kutoa kuja Kigoma limetusikitisha kiwastani.
Chama cha mpira KFA na baadhi ya wauzaji wa jezi toka nje ya mkoa wa Kigoma nao wakafunguka.
Chama kingeingiza kwa sababu kuna utaratibu wa asilimia 15 inachukua chama. Huo ni utaratibu upo. Tungecheza, tungepata asilimia. Kubwa ni nini? Kwamba uwanja wetu ungepata hamasa kubwa, biashara zingefanyika. Kwa mfano jana kuna watu walikuwa baada ya kusikia matangazo hayo walitoka nje ya Kigoma.
Kwa mimi nikiwa kama mfanyabiashara wa jezi ambaye nilibahatika kufika mapema hapa Kigoma, hamasa yake niliiona ilikuwa kubwa sana. Sasa na kutokana mechi ya Yanga kuahirishwa, mimi nikiwa kama mfanyabiashara kiasi kikubwa nimeathirika kutokana kwamba nilitegemea nije nifanye biashara ili niweze kurudi Dar es Salaam.
Kwa mara ya mwisho Yanga kukanyaga hapa mkoani Kigoma ilikuwa uwanja wa Lake Tanganyika mwaka 2003 ikiifunga Reli FC maarufu kama FC Congo goli 2-1 mechi ya ligi kuu. Sasa ni miaka 15 imepita, Yanga haijakanyaga tena uwanja wowote hapa Kigoma. Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.